Ayub Mohamed Mahmud, naapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Rashid Hadid Rashid naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Idrisa Kitwana Mustafa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Ningependa muwe na utaratibu maalum unaojulikana kwa wananchi wote wa kusikiliza kero za watu katika mikoa yenu. Katika mikoa, kama nilivyosema awali, ndipo wananchi wote walipo na ndipo kero zote zilipo. Kwa hivyo lazima muweke utaratibu unaojulikana wa watu kuja kufikisha matatizo yao. Nyinyi muwe wafumbuzi wa kero hizo na msiwe sehemu ya kero hizo. Na hili ninalisema kwa sababu natambua wapo baadhi ya viongozi ni sehemu ya kero za watu mikoani. Kuna mradi huu mkubwa wa ZUSP, Zanzibar Urban Services Project, siridhiki nao. Mradi huu ni wa fedha nyingi, dola milioni 93, lakini kwa macho impact yake sijaiona. Nataka mkaanze na mradi huu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyosema, mkoa Mjini Magharibi ndio mkoa mama, na swala kubwa la Mheshimiwa Rais ni miradi, na miradi mingi iko katika mjini, hasa huu wa ZUPS. Unaondoka vipi na kauli ile ya miradi? La
Kwa kweli mimi niseme tu kwamba wananchi wakae mkao wa kula. Nitaanza nayo hiyo kwanza. Mheshimiwa Rais akishasema huwa alilolisema ni sheria na ni lazima lifanywe. Kwa hiyo nitaanza kwanza kufuatilia huu ambao aliutaja kama ni mfano, lakini tutahakikisha miradi yote ambayo ipo chini ya serikali tunaifuatilia kwa nguvu zote ambayo ipo ndani ya mkoa wangu.
Lakini nitaipa kipaumbele kikubwa hasa kule Kusini Unguja swala zima la elimu. Tutahakikisha kwamba elimu tunakipa kipaumbele katika mkoa wetu wa Kusini Unguja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali hii ni ya wazi na ukweli. Labda unachukua hakikisha gani kwamba utakuwa mwazi, mkweli na mwadilifu katika kufanya kazi zako?
Sawa. Kama kawaida yake, hiyo ni kawaida yangu kwamba nitakuwa muwazi, na serikali hii ni ya awamu ya 8 kwa muwazi na ukweli, na nitamwambia kwamba nitakuwa muwazi kwa kila kitu, na nitakuwa ninawajumuisha, ninawajulisha, na wakati huo ninawashajihisha wananchi kile ambacho kinatakiwa na serikali, na nitasema wazi katika mikutano yote na pahala popote nitakuwa niko wazi.
Mimi nina jinsia ya kike kwamba ni maumbile, lakini kiutendaji kwamba mimi niko mstari wa mbele, na niseme tu kwamba na fight for kwa wanawake na wanaume, na wananijua kwamba usimamiaji wangu na utendaji wangu hauhitaji jinsia. Mimi nafanya kazi, natekeleza maelekezo ya serikali. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais leo sote tumeyasikia. Ninaloliomba ni mashirikiano ili kuweza kuyatekeleza majukumu yetu haya.
Tutajitahidi kadri iwezekanavyo mkataba huu tuliopewa leo ambao hauna tarehe ya mwisho, basi hata ikifika tarehe yake ya mwisho iwe imefika vizuri badala ya kufika vibaya, ikimaanisha kwamba tutatekeleza wajibu wetu ipasavyo kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Tuhakikishe kwamba matarajio ya wananchi, matarajio ya Mheshimiwa Rais yanaweza kufikiwa kwa hatua ya maendeleo.